Mwenzangu Clement Masombo akituletea kauli za wakazi wa kaunti ya Nyeri. Nikirudi hapa studioni nipate tu kauli za wachanganuzi hapa kuhusiana na yaliyozungumzwa na wananchi wa kaunti ya Nyeri na iwapo baadhi ya kauli hizo zinawasilisha kauli za Wakenya kwenye maeneo mengine. Nurdin.
Kwanza kabisa tumesikia vile ambavyo wote ambao wameongea wamesema wamefurahi ya kwamba wamesikia hiyo ziara ilikuwa ziara nzuri. Na nilianza kwa kusema ya kwamba ni jambo la kawaida, na Uhuru Kenyatta alimtembelea Kibaki, kamtembelea Moi naye Kibaki naye alimtembelea Moi pia. Lakini swala la muhimu ni kwamba kando na ubinafsi ambao ziara hizo huwa nazo, Wakenya wanapata nini kutoka ziara hiyo? Mwenzangu hapo amesema watu hao ni wanabiashara kweli. Kando na kuendeleza biashara zao, Wakenya wanapata nini? Unaelewa? Sasa leo ambavyo baada ya ziara hii tutajua, tutaona kama maisha yamebadilika, tutaona kama shisha ama wengine wanaita shisha kama inafanya kazi, tutaona kama masomo itakuwa sawa, tutaona kama ufisadi itaisha ama itapungua, kwa sababu kuisha ni kama imekuwa vigumu, kama itapungua. Tutaona kama mambo ya Wakenya ndio yatapewa kipaumbele ama itakuwa mambo ya ubinafsi ya wale ambao wako uongozini. Tunangoja kuona. Hataki tuseme mengi kwa sababu hatujui. Kwa sababu kila mtu ametolea statement. Ukiangalia statement zao wote wawili ni tofauti tena. Hey, wanasiasa wana vituko. Lakini tutakuja kujua kwa sababu kuna uvumi ya kwamba kuna baraza la mawaziri linaweza badilika. Sasa ikibadilika tutajua kwamba ilikuwa ni political convergence. Tukiona kama kuna wale wandani wa rais aliyestaafu Uhuru wakiweza kuingia katika ofisi za kuwa mawaziri ama kuwa wale PSs, tutakuja kujua. Kwa sasa hatuwezi jua kwa sababu vile ambavyo nimekuambia, isipokuwa mambo kama IEBC ambavyo wamesema wote wawili waliongea kuhusu, lakini bado kuna mahali ambapo statement zao ni tofauti. Kama mambo ambapo rais anaongea kuhusu mambo ya utulivu wa siasa, rais mstaafu anaongea kuhusu mambo ya watu ambao wa haki zao za kibinadamu wameweza kudhuriwa kwa jambo moja ama lingine. Sasa hapo kidogo wanatofautiana, lakini tuangoja tuone hapo mbele. Kwangu nilikwambia hawa ni political cousins, na pale ambapo ubinafsi wao umetekelezwa hawawezi kosana. Ndio.
Edward, maoni yako ni yapi ukiangazia kauli za wakazi wa Nyeri na labda kauli ambazo unahisi unazipata kutoka kwa wananchi pamoja?
Mimi nitasema hivi, mtizamo wa watu wa Nyeri ndivyo Kenya ilivyo saizi. Nafikiri jinsi wameongea, nafikiri kila Mkenya anahisi hivyo, kwa sababu ilikuwa imeonekana kwamba serikali ya Kenya Kwanza wao walikuwa wao ndio wao, hakukuwepo na mwingine. Ukiona hii inaonyesha dalili kwamba sasa wameanza kuja pamoja kuwaunganisha Wakenya wawe pamoja, na hilo ni jambo zuri sana na sisi tunalifurahia kama wananchi. Kuna msemo unasema kwamba mtumie mwenye akili akukalishe kwenye kiti. Mtumie mwenye akili akukalishe kwenye kiti. Sasa hapa Mheshimiwa Rais anachokifanya, maybe ameona labda mawazo yake yamekuwa finyu. Sasa anajaribu kuwatumia ambao kidogo walikuwa na maono waweze kumkalisha kwenye kiti vizuri. Ndio maana unaona jana anaweza kuwa amekwenda kwa sababu hiyo, kwa sababu unasikia wameongea mambo ya IEBC, wameongea jinsi mwananchi wa kawaida ataishi namna gani, maisha mazuri na kuleta wawekezaji nini, vitu kama hivyo. Lakini kitu nataka nikwambie hivi, siku zote katika dunia hii, siku zote katika uongozi, siku zote katika familia, ukisikia mtu anakukosoa, mpende mtu huyo, kwa sababu maybe anakupenda ufanye vizuri ili kesho upate mwanga. Lakini ukimsikia mtu anakukosoa leo, anakuwa adui yako, jua unaingia kwenye shimo. Kwa sababu taasisi nyingi za serikali, za serikali au taasisi za dini zimekuwa zikikosoa kwamba rais anakwenda ndivyo sivyo. Lakini kuna watu serikalini wameona kama hawa ni maadui. Hawa si maadui, wanawapendeni nyinyi, kesho na kesho kutwa muendelee kuwepo. Kwa sababu mimi ninaamini nguvu ya umma si mchezo. Wakitaka mwende kura kesho na kesho kutwa mwende nyumbani, mtaenda, kwa sababu wana uwezo huo. Na hawa bado wanawaoneni nyinyi huruma, ili kesho na kesho kutwa mrudi bado muwaongoze, kwa sababu labda hakuna wengine ambao wana tajriba kama hizo mlizonazo.
Isipokuwa nyinyi mna ukosefu wa kitu fulani. Sasa tunataka kutoa huo ukosefu tuwaongezee kitu, na nyinyi hamtaki. Hii inaonyesha nini? Mna kiburi. Sijui unanielewa?
Naam.
Lakini mimi ninaamini kabisa hawa watu wakisikiliza sera za hawa, mambo ya hawa, maoni ya hawa wanaowakosoa na wakaamua kujirekebisha, nchi inaweza kurudi kwenye laini na tukasonga tukaenda mbali sana.
Augustine, maoni yako ni yapi ukirejelea kauli za wakazi wa Nyeri na pia ukiangazia kikao ambacho tunasubiri bado kujua iwapo masala yaliyozungumzwa hapo nyuma ya pazia yatakuwa yanamfaa vipi Mkenya wa kawaida moja kwa moja?
Asante sana. Unajua, ukijaribu kusikiza Wakenya pembe zote, hata apart from kutoka huko Nyeri, hata hapa Nairobi, hata juzi nilisikia wananchi huko Ukambani waliweza kunena kuhusu Kalonzo. Ukijaribu kusikia kitu wananchi wanataka, wanataka hii serikali iweze kuwafanyia kazi, aweze kuona matokeo ya hii serikali, kwa sababu tangu hii serikali ianze kazi haijawafanyia kazi wao, wakasema ya kwamba hii ndio ile serikali tuliweza kupigia kura wakati watu walikuwa wamekataa. So kitu Wakenya wanajiuliza sasa hii ni serikali itakuja kutufanyia kazi sisi lini? Kwa sababu ukijaribu kuangalia rais, hata mwenendo yake, yeye anajali sana mambo ya kisiasa na mambo na 2027 kuliko kufanyia wananchi kazi, kwa sababu unapata kwamba hata kwenda kuona rais mstaafu pale kwake Gatundu hayahusiki na yeye kufanyia wananchi kazi, kwa sababu ukijaribu kuangalia jinsi tulivyo kwa sasa hivi tuko na very serious issues, watu wanalia kila mahali, rais hafanyi chochote. So mimi naona wananchi ingawaje wanalalamika, ama niliona wakisema pale Nyeri wanafurahia ya kwamba rais alienda kutembelea rais aliyestaafu. Wakenya pia inafaa wajue kwamba saa zingine kusimama pande ingawaje siasa yetu ni siasa za eneo, siasa yetu ni is a very tribal politics. Lakini sasa inafaa tukue katika hali sawa, tujiulize ya kwamba sisi kama Wakenya, je, huyu mtu wetu anatufanyia kazi ama hatusaidii? So ni jambo la kusikitisha sana kwamba watu wa Nyeri wanasema kwamba wanafurahia rais alienda kwa rais mstaafu, lakini rais hakuambia after hiyo mazungumzo ni nini alisema inawahusu zaidi wao kama mwananchi wa kawaida aliyepiga kura mwenye anateseka katika hali ya kawaida. Na inafaa ijulikana kwamba hii serikali ikiendelea jinsi inavyoenda kwa sasa, wakichukua hii mkondo wa siasa, watafika 2027 kama hawajafanya chochote, hawatakuwa na chochote cha kurudi kuambia mwananchi ya kwamba sisi kwa hii miaka 5 tumekuwa tumefanya 1 2 3. Na mimi kama ningekuwa rais kwa sasa, kitu ningefanya kwa sasa, ningewachana na mambo ya siasa kabisa. Hata mambo na kufuatana na rais mstaafu ningewachana na yeye kabisa. Ningerudi chini, nikae chini na mawaziri wangu niwaambie nataka tufanye kazi, na rais pia apatie mawaziri fursa ya kufanya kazi, kwa sababu huyu rais anajifanya mjuaji kuliko wa mawaziri. Ama mawaziri wakienda pale kwake wanaweka mkono nyuma, rais akisema ni left left, awasaidie rais kufanya nini? Kufanya kazi. Sina maanisha rais inafaa aaminie mawaziri wake, awambie kwa hii miaka imebaki miaka chache, nataka tufanyie wananchi kazi, wananchi waone mimi rais nilipigiliwa kura na mimi nawajali. Kama 2027 wananchi wenyewe watakaa chini waseme kwamba ingawa ni rais hakufanya vizuri kwa miaka mbili za kwanza, hii miaka tatu za kumalizia alifanya ABCD. Lakini jinsi akiendelea jinsi anavyoendelea kwa sasa, anajali mambo na 2027, anajaribu kuleta hapo because sababu mbona rais anakimbia kwenda kutafuta rais mstaafu? Sababu moja, kwa sababu ameketi pale chini akapata kwamba wameshakosana na naibu wa rais wake, ameenda pale. Ukijaribu kuangalia pale Mlima Kenya, kuna vuguvugu zimeanza kuonyesha kwamba hawafurahii jinsi huu rais anafanya kazi. So rais ameketi chini na rais unajua kuna njia mbili tu peke yake ya kwenda ya kuhakikisha kwamba Mount Kenya imempigia kura 2027. Number one, hakikisha ni amewatofautisha, tukuwe na different camps, tukuwe na kikundi moja naibu wa rais aliyeondolewa, tukuwe na kikundi ya rais aliyestaafu, tukuwe na kikundi ya opposition na tukuwe na ile kikundi iko na rais. So tukuwe na kama vikundi kama nne, hata wasipopiga kura mara moja ita affect this particular rais. Lakini tena ako na njia nyingine ya kuhakikisha kwamba naweza kupitia rais mstaafu niweze kuleta wale viongozi pamoja waweze kusimama na mimi. Kitu rais hajajua ya kwamba ni mpiga kura wa saa hii aangalii mambo na kisiasa, anaangalia kazi anafanyia Wakenya. So kama angekuwa mtu vyema, mtu anayejali kwa Kenya, inafaa rudi pale chini na mawaziri wake, awachane na mambo ya siasa, awache mambo na kutenga, awache mambo na kupeana, akae chini nao pamoja, waambia kwamba kwa ile muda tumebaki nayo fupi, wacha tufanyie Wakenya kazi ili kukuja 2027 sisi tuweze, kwa sababu ni hao Wakenya ndio wanarudisha watu nini kazi. Tukiendelea jinsi tulivyo kwa sasa, na hata Mkenya wakaja pia inafaa ambiwe kiongozi aliyepigiwa kura Wewe kama mtu aliyepigwa kura uko na haki ya kumuuliza umenifanyia nini tangu nikupigie kura tangu siku fulani. Kiongozi asije akakuwa kwamba amechukua mtu wa kutoka karibu na wewe useme amechukua mtu yetu. Mtu wetu haileti maendeleo. Mtu wetu hasaidii Mkenya wa kawaida. So Wakenya nafaa wajihamisha ama they should educate themselves, wajue kwamba Mkenya wa kawaida ukipigia kiongozi yote kura, hiyo kiongozi inafaa kufanyia kazi na si favor, it's not, si kwa neema, ni kwa haki yako kama mpiga kura wa kawaida.
Naam, tukiangazia baadhi ya masuala ambayo Augustine anazungumzia, mpiga kura wa Kenya na mtazamo alionao sasa hivi na mambo ambayo huenda yakabadilika mwaka 2027. Unachukuliaje mtazamo uliopo? Tumeona Wakenya wakijitokeza mwanzoni mwa mwaka huu wakiandamana dhidi ya masala mbalimbali, na kuna wakati ambapo serikali imesikiliza kilio cha Wakenya na kuna mswada wa mwaka 2024 wa fedha ambao ukasitishwa na rais na masala kama hayo. Tumeona Wakenya walipiga kelele kuhusiana na ule mkataba wa Adani na tukaona rais pia akiusitisha na akitoa kauli akisema kwamba kumefanywa uchunguzi na asasi za usalama na za kufanya uchunguzi kuonyesha kwamba kuna jambo la ambalo lilikuwa liko pale la kufichua ufisadi. Lakini pia tukaona kauli juma moja lililopita ya rais akilaumu baadhi ya kauli ya kutokuwepo kwa mkataba huo kwa Wakenya kwamba waliopinga kuwepo kwa Adani na mkataba huo hawajafaidika na chochote na masala kama hayo. Mpiga kura wa Kenya ana mtazamo gani kwa maoni yako sasa hivi ukiangazia mawimbi tu ya siasa ambayo tumeyaona na Mkenya mwenyewe kuchukua labda kauli yake kuipeleka barabarani na pia msimamo wake kuonyesha kinagaubaga?
Kwanza kabisa Wakenya wamepoteza imani na viongozi ambao walichagua. Kwanza wabunge wamefanya Wakenya wamekosa imani sana. Ndio maana Wakenya wameamua kama hamwezi, unajua kazi ya mbunge wako ni kupeleka malalamishi yako. Wameona kama huwezi peleka malalamishi yetu, basi tutaleta wenyewe barabarani mpaka tusikizwe. Pale ambapo unasema rais juma lililopita ametoa kauli kali baada ya kuweza kusema kwamba amesitisha ile mkataba wa Adani, akabadilika baada ya wiki moja. Ni hasira na ni sawa, acha ongee mtoke. Ni hasira hiyo. Acha ongee mtoke, haina neno. Pale Wakenya wamefika mahali ya kwamba wanaenda pale ambapo wanataka. Wamekuja kuelewa kwamba hakuna siku kabila iko uongozini, ni yule aliyechaguliwa na warafiki zake. Sababu nikuulize, pale ambapo unalala njaa ama maisha ni magumu, maisha ni magumu kama uko Nairobi, uko Rift Valley, uko Nyanza, uko Central, mahali popote. Lakini wale ambao wanafurahia ni wale ambao ni marafiki wale aliyeshinda. Unaona Wakenya wanafika hapo wanakuja kuelewa kumbe mambo ya kuambiwa mtu wetu pale, mtu wenye ambapo anaiba aibi na jamii yote, anaiba peke yake na familia yake. Wamekuja kuelewa kwamba kama hatuwezi wakilishwa vizuri, basi itabidi tujiwakilishe wenyewe. Ndio maana pale uliona hata wengine walishangaa ngome ya rais ilikuwa inasema reject finance bill, walikuwa wanaandamana, waliandamana wakasema hawataki ile finance bill 2024. Haimaanishi ni kwamba ati wanamchukia ama juu ni mtu wao, lakini wamekuja kufika ya kwamba wamekuja kuelewa siasa kwa kiasi kikubwa. Unafaa ujiulize, mimi napata nini hapa? Na kuchagua wewe uende bungeni. Ukikuwa mbunge utanisaidia na nini? Ama ukiona rais mimi napata nini? Ile mali ya kusema kabila letu hajashika usukani, wacha tushike. Tukishika kisha, sababu kama maisha ni magumu, hakuna supermarket ya watu kabila fulani, hakuna shule ama hospitali ya watu fulani. Kama maisha ni magumu, magumu kwa kila mtu. Na ndio maana wale wapiga kura wanafika mahali wanaanza kuelewa, fikra zao zinabadilika. Fikra za wapiga kura wa sasa hivi na wale ambao walikuja mbele yetu, mababu zetu, ni tofauti sana. Sababu wale ambao kidogo ingeletwa ukabila kwa kiasi kubwa kilikuwa bado kina nguvu sana. Bado tuko na ukabila, hata umesikiza bado. Lakini kuna vile ambavyo tunasonga mbele pole pole, Wakenya wanaanza kuelewa ya kwamba si ukabila unaoongoza, ni mtu na yale maono yake. Na kama maono yake hayasaidii kubadilisha maisha yako, sababu mtu kuongoza badilisha maisha yako, unakuwa mbunge, gavana, rais, uone vile utafanya maisha yangu yawe rahisi. Na kama maisha yangu hayabadiliki na yako yanabadilika vizuri zaidi, inamaanisha kuna kitu kimepotea. Kuna yule mwanadada wa Tanzania ambaye anaitwa Nakaya, ana nyimbo anaitwa Mr Politician. Anasema miaka ya hapo nyuma uliomba kura zangu, ahadi nazo ulizimimina. Hivi leo sio ni mabadiliko, hali imekuwa ngumu na wewe watajirika. Sasa mpiga kura anaona maisha yangu yanazorota, maisha yangu yanakuwa magumu, watoto wangu wanashindwa kusoma, lakini wewe masaa unazovaa ni za bei ghali, viatu, gari, nguo zako, inamaanisha kwamba kazi nilikutuma umeshindwa kufanya. Nitaandamana. Kama huwezi sikia wabunge kwa sababu umewachukua wameweka mfukoni, utasikia kelele yetu ambayo hutaki kusikia.
Hadi pale ambapo utakuja kujua tunataka nini utufanyie shughuli hiyo.
Edward, maoni yako ni yapi? Labda kwa dakika moja ama moja unusu hivi.
Kuna msemo mmoja unasema sisi wa Kenya tunapiga kura kwa miemko, euphoria. Nataka nikwambie hivi, uchaguzi uje leo, Gen Z hawa wote uliona wakikimbia barabarani watapiga kura kwa ukabila, kwa sababu ndio hulka yetu, tabia yetu iko hivyo. Nataka nikwambie hivi, Ruto ndio rais, makamu wake awe Mkalenjini, baraza lake la mawaziri watu 20, 18 wawe Wakalenjini. Wakenya hawahitaji kuona Ukalenjini. Mtu aliyoko Kichaka Simba kule Kwale huduma ipate. Mtu aliyoko Chunda kule Lamu huduma ipate. Mtu aliyoko Isibania huduma ipate. Hatujalishi ni kabila gani. Wanaweza kuwa ni rais lakini ana jamii kabila moja, wote ni mawaziri. Hatuhitaji kujua ni nani amekuwa waziri, kwa sababu kama mtu ana profession, ana ustadi huo wa kazi, kwa nini asifanye hiyo kazi? Shida tulionayo na ambayo inamkuta President Ruto, anaweka watu ambao si washindani katika kazi zao. Mtu anakuja kwenye kazi hajui chochote, labda hajawahi kufanya kazi aina yoyote. Akifika pale unamwekea PS bomb tena. Sasa akifika pale wanashindwa wataanzia wapi, waende wapi. Unajua kuna kitu kimoja mimi nimekuja kusoma. Uongozi si masomo. Uongozi ni hekima ulionayo. Mtu mmoja anaweza kuwa na hekima akafanya mambo makubwa kuliko mtu aliyoko profesa. Tumeona huku nje wengi, wisdom alionayo inafanya kazi kulikoni profesa. Kuna mtu mwingine ana masomo hata ukimkabidhi sehemu kufanya. Wapo sasa hivi katika baraza la mawaziri, wapo katika uongozi huu tunaona yupo, lakini hata kufanya jambo moja ambalo linaweza kubadilika hawezi kufikiria nje ya box, hawezi, labda hajaambiwa na mtu. Na ndio hawa hawa, mfano nataka nikutolee mfano. Mimi nimemwandikia waziri wa mazingira barua, mimi kama katibu, nataka niite niende na timu yangu ya bunge la wazalendo, nimwambie nataka tukae wewe na gavana, kwa sababu nimemwandikia gavana barua ngapi? Mbili, mpaka ya kumkumbusha moja. Namwambia nilikuandikia barua, nataka kuonesha uchafu na utoa namna gani Nairobi, alafu nipatie miezi 6, nikwambie nipatie fulani na fulani na fulani, alafu nipatie miezi 6 uone Nairobi kuna kazi, kwa sababu najua Nairobi kazi iko namna gani. Lakini wao kwa sababu wanaona wewe huna elimu, jina lako si kubwa, huwezi kuwapa ushauri. Hiyo ndio shida viongozi wa saizi hawa wanayo. Mimi naweza kukaa sasa hivi na hawa nikawaambia uchafu tunaomaliza Nairobi namna gani kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka mmoja, usione uchafu. Na nikwambie baada ya hapo nataka kuonesha kazi ndio hii hapa. Sasa wao wanataka niwape details afu mimi nikae kando, wao wa benefit. Siwezi hiyo, lazima tukae chini nikwambie tunafanya hivi, tusaini huo mkataba. Ndio ukinigeuka niwe najua umenigeuka namna gani, mimi nimejipanga namna gani. Oh, nipatie nisome, nikwambie hapana, iendagi hivyo. Niambie tukae chini nikuonesha nataka ndani ya miezi 6 Nairobi ni safi. Ndani ya mwaka mmoja na kuonesha kazi ni hizi. Hebu weka hapa uone watu Nairobi mpaka utatafuta wa kufanya kazi, kwa sababu hawa watu hawafikirii nje ya box. Wao wamekaa tu pale wanajua hivi kwamba hapa ni pagumu. Inawezekana. Tumetembea nchi, mimi nimebahatika kutembea nchi 13 Afrika. Kwa hiyo ninajua mambo mengi, najua tukifanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tunaweza badilisha mji huu. Shida ile viongozi wetu wanayo, hawataki kuambiwa. Kuna msemo mmoja wanajifanya si ni wasikivu, si ni wasikivu. Kama ni wasikivu tungeona mabadiliko. Kwa sababu ukitaka kufaulu, mtumie mwenye akili akukalishe kwenye mamlaka. Mtumie mtu mwenye mawazo mazuri akukalishe kwenye kiti vizuri. Usimuone huyu ndiye adui. Mtumie huyu ambaye ana elimu ndogo huyu akukalishe kwenye kiti, ukae na ufanye kazi vizuri. Sifa ni wewe, si huyu mwenye elimu ndogo. Wengi wameenda walikuwa na akili ya kusoma madarasani. Hiyo ni moja. Pili, kuna swali umemuuliza la CDF. Mimi okay.
Nitakukatiza hiyo kwa sababu ya muda, tutakuwa tunarejea kwako labda baada ya kupata pumziko. Alafu pia nipate maoni ya Augustine kuhusiana na baadhi ya masuala ambayo tumeyaibua.
Mpiga kura, umezungumzia mtazamo wa mpiga kura wa Kenya unabadilika. Ni yapi ambayo unahisi yanabadilika? Ni maandamano ambayo tumeyaona mwanzoni mwa mwaka huu, ni baadhi ya masala ambayo yameshinikizwa kutokana na maandamano hayo na akawa yamefaulu kwa upande mmoja au mwingine. Ni yapi ambayo tunahisi kwamba yanabadilika katika masuala ya demokrasia na mtazamo wa mpiga kura wa Kenya kwa jumla? Alafu tukirejea pia tutakuwa tunazungumza masala ya kuundwa kwa ile tume ya IEBC ambayo imechukua muda tangu mwaka 2022 na hadi sasa hivi tunaona bado hatujafika tamati mwa uamuzi wa kuunda tume hiyo. Yapi ambayo yanafanya shughuli hiyo inakwama kwa jumla? Takuwa nayazamia hayo ndani ya muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.